Na ndio utakuta Allah tabarak wa taala alipomtajia mtume neema alizomneemesha, alitaja neema ya pili ikawa ni neema ya kumwondoshea dhambi. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Allah tabarak wa taala kamtajia baada ya neema ya kupewa kifua kipana. Tukisema kifua kipana, sio kwamba ni kifua chenye mita nyingi upana wake, hapana, bali ni kifua chenye kuweza kubeba watu kwa hali zao, kifua chenye uwezo wa kusamehe, kifua ambacho kiko tayari kuumia yeye, lakini mtu mwingine afarijike. Huu ndio moyo safi alokuwa nao Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini sifa ya pili akamwambia, wa wada'na anka wizrak, na tumekuondoshea dhambi yako, wewe huandikiwi dhambi. Alladhi anqadha dhahrak, dhambi ambayo ndiyo ingeweza kuulemea mgongo wako. Dhambi ni kitu kizito sana kwa mwanadamu, kwa sababu dhambi ndio inakuwa pazia au inakuwa kizuizi baina ya mtu na Mola wake. Mwanachuoni mmoja aliulizwa, mbona sisi twaomba sana dua siku hizi na hatujibiwi? Waislamu kila mara wanaomba dua, sio? Lakini na matatizo yanakuwa mengi, nini sababu? Akajibu, nad'u al-ilaha fi kulli karbin thumma nansahu inda kashfi al-kurubi kayfa narju ijabatan lidu'ain wa qad sadadna tariqaha bidhunubi. Kweli tunamuomba Allah katika kila tatizo, katika kila shida tunainua mikono kumwomba Allah. Thumma nansahu inda kashfi al-kurubi, lakini baadaye tunamsahau Allah pindi zile shida zikiondoka. Wakati una shida kule Mombasa usema wataka kumshika Mungu kwa mikono. Dua yako kila unavyoinua mikono waona bado, lakini ile shida ikiondoka tu ushamsahau Allah tabarak wa taala. Asema kaifa narju ijabatan liduain, vipi twataraji kujibiwa dua? Waqad sadadna tariqaha bidhunubi, na hali zile njia za dhambi zote za dua za kukubaliwa zote tumeziba madhambi. Kila tundu ya kukubaliwa dua inaopita dua yako tumeiziba kwa dhambi. Sasa ikiwa hakuna tena nafasi ya kupenya majibu, dua zetu zitajibiwa wapi? Kwa maana ulimwengu ulivyofikia, watu kuchuma dhambi imekuwa ni rahisi kuliko watu kuchuma thawabu. Dhambi zimekuwa ni njia rahisi. Zamani ilikuwa huwezi kusengenya mpaka uende kwa mwenzako, au sio? Muwe na kikao, mukae pale, mtasengenya. Leo unasengenya ukiwa kitandani kwenye simu yako. We umelala kitandani, piga baba wako umeshiba na simu yako pale pale, waanza kusengenya na mtu, pengine unasengenya naye yuko Canada, we uko hapa na unasengenya. Kwa hivyo dhambi imekuwa rahisi sana, urongo mwingi. Una simu yako, mtu akuuliza nishafika, we hata hujatoka nyumbani. Hii yote ni dhambi, kwa sababu hakuna eti ni urongo wa simu kuwa sio urongo. La, madamu waongea kitu ambacho sio cha kweli, basi ujue unasema urongo. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala kwa mapenzi yake katuwekea ibada. Ibada hizi kazi yake moja, kazi ya ibada ni kukusaidia wewe kukusafisha na madhambi. Ndio pale Allah tabaraka wa taala kwenye hadithi Rasulullah akasema, as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadan ila ramadan mukaffaratun lima bainahun idha tunibatil kabair. Sala tano, unaposali sala tano, moja katika kazi ya swala ni kwamba inakufutia dhambi ya kipindi mpaka kipindi kingine. Umeswali ya swala ya alfajiri, kati ya alfajiri mpaka dhuhuri, kama kuna dhambi zimetendeka, Allah anazifuta kwa swala ya dhuhuri.
Swala ya asri inafuta dhambi iliyopatikana kati ya asri na dhuhuri. Swala ya magharibi inafutika kati ya asri na magharibi, hivyo hivyo. Kwa hivyo moja katika kazi ya swala ni kukusafisha, kwa sababu kwa Allah hatokubalika mtu isipokuwa awe msafi wa moyo. Allah tabarak wa taala asema, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Hiyo siku hayatasaidia mali wala watoto ila atakayekuja kwa Allah na moyo ulio msafi. Moyo kwanza usafi wake ni kusafishika na dhambi, na ndiyo tukaonyeshwa kwamba swala ni ibada muhimu sana kwa mwanadamu. Wewe ukikosa kuswali, basi wewe ni mchafu hata uwe nani, kwa sababu kullu ibni adam khata, mwanadamu yoyote ni mkoseaji. Huwezi kuishi usifanye vijikosa fulani. Kuna makosa mengine hata hutambui kuwa ni makosa, lakini makosa haya madogo yatakuja kufutwa na nini? Na swala. Udhu wako pale unapochukua udhu inakuwa ni sababu ya kusafishwa na zile dhambi. Ndiyo ikafanywa swala ndiyo ibada muhimu kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ndiyo tofauti al-ahdu alladhi bainana wa baina al-kufri tarku as-salah. Tofauti baina yetu na ukafiri ni kuacha swala, kwa sababu ukisha kuacha swala wewe humjali Allah. Fikiria dhambi hii. Iblis alifukuzwa kwenye rahma ya Allah kwa ajili gani? Ya kusujudu. Ilikuwa yuamsujudia nani Iblis? Naam, Adam, si ndio? Iblis amepewa amri amsujudie Adam. Kuvunja ile amri si kumsujudia Allah, kuvunja amri ya kumsujudia Adam ikawa Iblisi afukuzwe, si ndio? Kwenye rehma ya Allah. Je, wewe ukiacha kumsujudia mwenyewe Allah, wewe dhambi yako ni mkubwa kuliko hata Iblisi. Hatari yako ni kubwa kuliko Iblisi. Kama Iblisi aliambiwa amsujudie Adam na akaacha kusujudu, akafukuzwa kwenye rehma ya Allah. Wewe umeambiwa direct, Allah akwambia nisujudie mimi ili uwe karibu nami, wasjud waqtarib. Ukiacha kumsujudia Allah, wewe ni mbaya kuliko hata nani? Tuko pamoja? Na kariri hili sijaendelea na muhadhara kwa sababu katika matatizo makubwa yaliyoko kwenye jamii ya wanawake ni swali la swala. Swala imekuwa haina uzito sahihi. Mtu ataswali kama hana cha kufanya, kama ataenda holi siku hiyo haswali, manake ataingia dhuhuri, atatoka magharibi pengine, au sio? Sijui huku, lakini naona kule watu waingia holi saa 8, anatoka magharibi, ndio anatoka hapo, afikiria mpaka akifika kwake labda hata ni isha, na ajiona amepata udhuru kwa kuwa ameenda harusini. Lakini jamani, harusi ni neema. Hivi wewe ukipata neema wa kufuru? Yatakikana muumini akipata neema ashukuru, si ndio? Ajaban li amri lmumin fa inna amrahu kullahu khair in asabathu sarra shakara fakana khairan lah wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema muumini ana jambo la kupendeza, na jambo hili halipatikani kwa mwingine isipokuwa kwa muumini. Akifikiwa na furaha, muumini yule yuwashukuru. Ndivyo inavyotakikana. Neema yoyote, kitu chochote cha kukufurahisha, mshukuru Allah. Shakara fakana khairan lah, ikawa ile furaha ilompata ni kheri kwake. Sio akipata furaha afanye kiburi na Allah, pana. Shakara fakana khairan lah. Wa in asabathu dharra, na akifikwa na dhara lolote, tatizo lolote, msiba wote, sabara, anasubiri, fakana khairan lahu, pia ikawa ni nini? Ni kheri. Kwa hivyo hii ni alama. Jiangalie wewe ukiwa katika raha unamkumbuka Allah. Kama kwenye raha unamsahau Allah, wewe huko katika sifa ya muumini, kwa sababu Allah, Rasulullah ameanza na maneno ajaban li amril mu'min.
Linapendeza jambo la muumini. Ina maana muumini lazima awe na sifa hiyo, afurahie mazuri yake kwa kushukuru, vile vile ahuzunike msiba wake kwa kusubiri. Umepata kheri, alhamdulillah, hadha min fadli rabbi. Umepata shari, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio muumini alivyo. Lakini sisi aweza kuwa mtu mzuri katika imani, apate neema kidogo tu, labda hiyo ya harusi ishamtoa katika mipaka, ashasahau dini yake, ashasahau yani Uislamu wake, ashasahau kila kitu mbele ya Allah tabarak wa taala, kisa na sababu amepata neema. Sasa siku hii ya Muharram au saumu hii ya Muharram ni funzo kwetu sisi kukumbuka kwamba neema yataka kushukuriwa kwa ibada. Neema haishukuriwi kwa upuzi billahi. Leo sisi watoto wetu wakizaliwa, akimaliza mwaka twasherehekea nini? Birthday. Kwa nini sherehe inakuwa sherehe gani? Ya upuzi? Au ni saumu inafungwa? La. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku ya Jumatatu. Aulizwa kwa nini wafunga? Ndio siku niliyozaliwa. Haleti wachezaji ngoma kwa kuwa leo nimefika deti yangu ya kuzaliwa. Hapana. Sasa wewe muumini, wewe iwe furaha ndio itakutoa kwenye mipaka ya Allah, uko kwenye hatari, unaiondosha sifa yako ya imani. Saumu ya Ashura ikatufundisha kwamba neema inashukuriwa kwa ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Madina akawaona Mayahudi wanafunga siku ya Ashura, ile mwezi 10 wa mfungo 4. Akauliza, mbona mwafunga? Wakamwambia, hadha yaumun najallahu nabiyana Musa alayhi salam wa ahlaka Firaun. Hii ni siku ambayo Allah tabarak wa taala naja nabiyallahi Musa, alimwokoa mtume wetu Musa. Tunajua kwamba Musa ndiye kiumbe kilichopata tabu sana duniani. Watu wengi utakuta akiambiwa wanted, ikitangazwa kwamba huyu anatafutwa kuuawa au kumalizwa, mtu yule huwa amefanya kosa kubwa sana, si ndio? Lakini Musa hajaja duniani amekuwa wanted, hajaja duniani tayari Firaun ametoa askari wake wazunguke mitaani kutafuta mtoto atakayezaliwa, anaogopea asije kuwa ni Musa amchinje. Akaweka machifu kila nyumba, ule mpango wa nyumba kumi ulianza na Firaun. Kila nyumba kumi wana mzee wa kuchunguza pale mtaani, mwanamke gani ana mimba. Nyumba kumi zilianza kitambo, eh? Umeelewa? Mwanamke gani ana mimba? Na kila leo apeleka ripoti, huyu bibie ninavyomwona ashafikisha miezi 7, huyu ashafikisha, huyu tayari. Askari wanakuwa hawaondoki pale, wanapiga doria tu. Akizaa wanamchunguza, amejifungua mtoto gani, wa kiume, anachinjwa mbele ya mamake. Sasa Musa alizaliwa, baada ya kujifungua mama akawa muoga sana, ona askari wataingia sasa hivi, lakini akapata wahi kutoka kwa Allah, anirdiihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam, mnyonyeshe, ukiogopa kamtupe baharini. Subhanallah, kama hapa nyumbani naogopa atakufa, je baharini? Lakini Allah anaonyesha inna Allah ala kulli shay'in, Allah ni muweza. Tusiogope katika dunia hii kufanya chochote chenye kumridhisha Allah kwa ajili ya watu. Watu hawana uwezo wa kitu, mwenye uwezo wa kila kitu ni nani? Allah. Aambiwa mama mnyonyeshe, ukiogopa kamtupe baharini. Mtoto mchanga kutupa baharini hatari zaidi, lakini aambiwa nenda ukamtupe baharini, atakuwa salama. Mtoto huyu mchanga hajanyonya, njaa, aingizwa kwenye sanduku, atupwa baharini, upepo, maji baridi, mpaka enda kwenye ufukwe wa bahari karibu na nyumba ya Firauni. Kule anapokimbizwa Waswahili wasema nakimbia kufiwapo na kwenda kuliwapo nyama, eh? Tumeelewana? Afika kule kule kwa Firauna. Firauna aletewa na askari, tumeokota mtoto. Mtoto aokotwa wapi? Baharini. Huyu alikuwa kwenye sanduku hili limeogelea mpaka limekuja hapa. Firauna asema yuko hai? Ndio, huyo ndiye Musa, mtoto katili huyu. Nani mtoto mchanga asife baharini? Baridi yote, kitoto kichanga hivi. Lakini akamwokoa ni mke wa Firauna. Kuonyesha niliposema mwanzo wa muhadhara kwamba napata fursa ya kuzungumza na watu bora, viumbe bora, kina mama. Nyinyi ndiyo sababu ya maisha bora ya mwanadamu hapa ulimwenguni. Angalia Musa alayhi salam alikuwa yuwachinjwa, lakini kwa maneno ya mke wa Firauna, maneno machache, maneno ambayo ukiangalia ni maneno madogo, lakini yalimfanya mtu akapata. Firauna na hasira zake kumtafuta Musa, na leo amempata mtoto kwa njia ya kiajabu. Akili yake imemtuma huyu ndiye adui huyu, kwa nini asurvive baharini? Asema mke wa Firaun, la taktuluhu qurratu ainun li walak la taktuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Amsifu yule mtoto kichanga kidogo, kidamani, kizuri, sijui nini. Huyu ndiye furaha yetu mimi nawe mume wangu, furaha yetu ni huyu mtoto, atatufaa sisi au kamwe tutamwadopti awe mtoto wetu kama mtoto wetu. Maneno mazuri. Firaun asema what next? Baadaye tufanyeje sasa? Mtoto ana njaa huyu. Ashambadilisha. Nikasema nyinyi viumbe muhimu kwa sababu nyinyi Allah akawapa sifa ya sakina, kuweza kuleta utulivu. Mwanamke anapoiona nyumba yake haina sakina, anastahiki ajiulize, mbona Qur'ani yametupa neno hili kwamba sisi tutaleta utulivu, mbona nyumba zetu zimezidi kero? Subhanallah, ukiangalia Qur'ani ilivyompa thamani mwanamke na thamani ya mwanamke wa leo ni tofauti. Wajua katika Qur'ani kila Allah akitaja huzuni aikataa huzuni kwa wanawake, la takhafi wala tahzani, kay taqarra ainuha wala tahzan. Kila ikitaja huzuni Allah akataa mwanamke asihuzunike, hataki mwanamke ahuzunike kabisa. Hapa Asia amemtamani huyu mtoto, akaingiza hofu na mapenzi kwa Firaun, akawa Firaun sasa atafuta mtu wa kumnyonyesha mtoto. Lakini na mamake Firaun taabani, mamake Musa kule yuwalia. Allah tabaraka wa taala akatuliza huzuni ya mama. Kafanya nini? Waharramna alayhi almaradhi, tukamkataza Musa kunyonya kwa mwanamke yote, ikawa mpaka aletwe nani? Mamake, ili kay taqarra ainuha wala tahzan. Allah ili apate furaha mamake wala asihuzunike. Qur'ani yote ifuate, utakuta inamwambia mwanamke asihuzunike. Allah hataki mwanamke kuhuzunika, lakini neema hii waliopewa, nenda kasome hii neno la tahzan, utakuta katika Qur'ani kwa kila mwanamke imekatazwa, limekuja kwa nahia kukataliwa mwanamke kuhuzunika. Lakini la kusikitika kwamba wanawake wenyewe leo wajihuzunisha. Mwanamke ni dhaifu, nguvu yake anaipata kwa nani? Kwa Allah. Mwanamke ni dhaifu, lakini nguvu ya mwanamke inatoka kwa Allah. Kiasi utakavyokuwa na Allah karibu, ndivyo Allah ataitikia maombi yako, ndivyo atasimama na wewe. Qur'ani inatuonyesha mwanamke haikutupwa dua yake jamani. Imratu Imran, mke wa Imran, alipomwambia Mola wake, inni wajadtu fi batni wajadtu batni muharraran fataqabbal minni innaka anta samiul alim, najisikia nimebeba mimba mimi, nikubalie dua yangu, unipe mtoto mwema. Alimpata mtoto mwema? Hakumpata? Alimpata.
Mwanamke hatupwi na Allah. Mwangalie Maryam alipokuwa katika hali ya kuhuzunika, amebeba mimba asiyoijua bila ya kulala na mwanamume, akijua akirudi kwao ni aibu tupu. Maryam asema laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasyan mansia, atamani kufa. Lakini kwa maombi yake Maryam, Allah alimpa usaidizi, akamjalia mtoto mchanga ndio shahidi yake, au sio? Akazaliwa Isa. Maryam afikiria nitakwenda naye vipi mjini? Allah tabarak wa taala amwambia mbebe, nenda naye, na wewe waambie wakikuuliza chochote, sumtu inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya, waambie mimi leo siongei, nimefunga kwa ajili ya Allah. Allah akamsemesha mtoto mchanga Isa alayhi salam, akasema inni Abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani bisalah wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu. Dhalika Isa ibn Maryam. Mwanamke dua yake haianguki, lakini sharti awe karibu na nani? Allah. Tunapojiona sisi tuna matatizo mengi, ni kwamba sisi tuko mbali, tumejitenga na Allah. Khawla bintu Thalaba alikuwa na mumewe Aus. Khawla mumewe alimtelekeza siku moja baada ya mahasira zake, ataka jambo kwa Khawla. Khawla akamwambia subiri, hasira ziko juu, akamwambia anti alayya kadhahri ummi, wewe kuanzia leo ni kama mgongo wa nani? Wa mamangu. Na wakati huo zamani ilikuwa ukimwambia mtu neno hilo ashakuwa ametalikika, ashapata talaka, si mke wako tena. Khawla akatoka mbio kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuwalia, amshtakia Rasulullah, nimeishi na Aus kwa tabu na raha, nimepata watoto mpaka ujana wangu umepotea, tumbo langu limegawanyika, mimi nina watoto wadogo, leo imefikia Aus anipa talaka kirahisi hivi hivi. Hili neno lilikuwa ni talaka zamani, hata saa hii Uislamu umelikubali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amwambia Khawla, sijapata mabadiliko, haijakuja aya yoyote kuhusu hukumu ya neno hilo kuwa ni talaka au si talaka, kwa hivyo itabaki kuwa kama zamani ilivyokuwa talaka. Khawla alia mbele ya Mtume mpaka asema, e Mola, ashku shiddata huzni ila Allah, nashtakia huzuni zangu kwa Allah, Allah ateremshe neno lake. Khawla asema, Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, tulikuwa mimi na Mtume na Khawla, rumu yangu ndogo, lakini Khawla alikuwa akisema maneno mengine siyasikii namna anavyosema kwa sauti ya chini, kwa sababu ni siri ya nyumba yake. Hata mke wa Mtume mengine hasikii. Sisi likitokea la kutokea nyumbani twaliona kwenye status, si ndio? Yeyote anaye mwenye namba yako atajua fulani leo hana raha kwake, manake ataona kuna fumbo hapo, kuna sijui nini, kuna kijibonzo kimewekwa hapo cha kuonyesha chalia. Tajua tu hii nyumba leo haina. Jamani, kuwa mbali kwetu na Allah ndio sababu tukakosa nguvu. Nguvu ya mwanamke hana nguvu ya mwili. Mwanamke nguvu yake ana ya mahusiano yeye na nani? Allah. Khawla afikia mpaka kumwambia Rasulullah, innali, mimi Mtume nina watoto wadogo, innali sabia saghira, na watoto wadogo, in lamamtuhum ilaihi dha'u, kama nitampatia awachukue Ausi. Ausi ni mwanamume, hana taimu ya kulea watoto, watoto watapotea. Wa in lamamtuhum li ja'u, lakini pia nikibaki nao mimi Hao watoto watakufa njaa, mimi sina uwezo wa kuwalisha. Alia kwamba kwa nini itoke talaka? Wewe unamwambia lete talaka yangu, au sio? Cha kwanza, cha pili, nipe mwenyewe talaka yangu. Hivi kweli ingekuwa yako ungeiomba? Mtu chake aomba, siende nacho tu. Hamna talaka nyinyi jamani. Mngepewa talaka kumbe ungebaki ndoa kweli? Haula kilio chote hataki ile iwe talaka. Kilio hiki cha nyumbani kwa siri, akisikia sami Allahu fawqa sab'a samawati, juu ya mbingu saba Allah asikia sauti ya nani? Kilio cha Khawla. Sura ya teremka, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Subhanallah, hii aya wanavioni wa tafsiri wasema ina maajabu. Mara nyingi Allah anapojitaja kwa jina lake, mbele hujitaja kwa dhamiri. Hata ukisema mimi fulani, alafu urudi ukasema mimi fulani, madamu ushajitaja utasema nilifanya hivi, nikafanya hivi, si ndio? Lakini angalia Allah kila sehemu ametaja neno lake, lafdhul jalala. Allah qad samia Allahu qawla allati tujadiluka. Allah amesikia maneno ya mwanamke anayekujadili kuhusu mumewe, alafu akarudi tena wallahu yasma'u watashtaki ila Allah. Mwanamke huyu anamshtakia Allah, hakusema watashtakini, anamshtakia mimi. Lakini pia akasema wallahu yasma'u tahawurakuma, hakusema wa huwa yasma'u, na yeye Allah anasikia. Hapana, amejitaja kwa jina wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah anasikia mjadala wenu. Lakini pia akahitimisha, angesema innahu huwa samiul basir, lakini akasema inna Allaha, akajitaja tena kwa jina. Hapa wanavioni wa malezi wasema kuna faida mbili. Ya kwanza, kumpa nguvu mwanamke kujijua, annaki ma Allah, kwamba wewe mwanamke mwendani wako ni nani? Kuwa karibu na Allah, mpende Allah, mlilie Allah, msujudie Allah, kwa sababu Allah kuonyesha mimi niko na wewe, mimi niko na wewe, mimi. Aya moja mara nne Allah amejitaja. Lakini faida ya pili wanasema ni kuonyesha namna Allah anavyothamini ndoa katika maisha ya wanadamu. Kwa kuwa kesi hii inahusu ndoa isivunjike, Allah anailinda kwa kujitaja mara nne ili muhifadhi ndoa yake. Tuko pamoja? Nachokusudia ni kwamba wanawake wakitaka salama, maisha ya furaha alowatakia Allah, wasihuzunike, lazima waamue kusujudu, lazima waamue kuwa karibu na Allah. Leo mi huwa naandika ujumbe katika steta zangu ambao huwa ni dawa, nasema as-sujud huwa an-nuzulu al-wahid alladhi yarfa'u al-abd, kusujudu ndiyo kushuka pekee katika vitu vyote vikiteremka huwa vimefanya nini? Vimeanguka, si ndio? Isipokuwa sijda, kila ukisujudu ndio unafanya nini? Unapaa mbele ya Allah tabaraka, kwa sababu Allah asema wasjud waqtarib, sujudu ili uwe karibu na. Tuko pamoja? Mwanamke akitaka salama yake katika maisha ni ajiweke karibu na Allah. Hakuna mwanamke aliyejiweka karibu na Allah akadhalilika, hakuna. Miaka ya nyuma ya 70 nadhani, kuna kadhi mkuu wa Misri alikuwa asema, Ali Tamtawi asema, nilikuwa kadhi mkuu wa Misri kama mufti mkuu wa Tanzania. Asema siku hiyo nikajisikia nikatembee vijijini, nitoke mji wangu ule mkuu niende kwenye mji mwingine kujulia mahakama zinafanya nini. Asema tukatembea barabarani, mara gari ikaleta matatizo, yachemsha, tukaweka kando.
Gari ile ikawa lazima ipatikane maji. Dereva hana maji, jua gari yake mpya. Imekuwaje kadhi mpaka? Ambia mimi sijui, gari iko ya kwako. Ikabidi sasa watafute maji. Kadhi mkuu akamwambia dereva, wacha mimi nifanye, wewe umeshughulika sana na mengine, wacha mimi nikatafute maji, na nyumba nitakao kwenda mimi nikionekana ni rahisi kupewa maji. Akaingia msituni kidogo, akaona moshi, akajua kuna kijijumba pale, akaenda. Alipofika kukaribia, mlango umefungwa, asikia mwanamke yualia, amwambia, ya Allah, wewe ndio uliniletea mume huu akawa mume wangu, lakini mume huyu ananitesa, ananidhalilisha, ananipiga, ananifanyaje, ananiweka na njaa, na huku ni msituni, sina uwezo, sina mali ya kupanda gari mpaka kufika kwetu, wala sina njia ya kujisaidia ya kumpata kadhi kumshtakia, yuko mbali na sisi, nitolee njia ya Allah. Chief kadhi yafanya nini? Yasikia. Akasema hii gari Allah amenipangia hii safari ili nije nisikie kesi ya huyu. La ilaha illallah. Lilonileta maksudi ni hii kesi ya huyu mwanamke. Akabisha, akafungua, akamwona mwanamume, akarudi nyuma, akamwambia usirudi nyuma, mimi ndiye yule kadhi unayemtafuta, huna njia ya kumfikia. Allah amenileta mimi unielezee mashtaka yako. Watoto wa kike mkijifahamu, nyinyi ni watu mwenye nguvu sana katika ulimwengu. Nyinyi ni watu ambao mna thamani kubwa sana. Allah tabaraka wa taala wakati wote Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innakum turzaquna bidhuafaikum, mnaruzukiwa kwa ajili ya wadhaifu wenu. Katika mtoto wa kike ambaye anajiona ni dhaifu, ni sababu ya ulimwengu kuwa na riziki kubwa kwa ajili yenu. Lakini ikiwa mtakaa mbali na Allah, mmesababisha ulimwengu upate taabu, mmesababisha wazazi wawe na hali ngumu, mmesababisha waume wawe na hali ngumu, mmesababisha watoto wenu wawe na hali ngumu, kwa sababu Allah anaturuzuku sisi kwa ajili ya unyonge wenu. Jiwekeni karibu na Allah, mtashinda katika ulimwengu huu. Hakuna mwanamke aliyejiweka karibu na Allah ila Allah alisimama na yeye. Muangalie Aisha radhiyallahu anha, ummul mu'minin, aliposingiziwa na wanafiki kwamba ametembea na sahaba wa Mtume, ilishuka nini kutoka mbinguni? Na wahi, ilishuka Qur'an kuja kumtetea Aisha radhiyallahu anha kwamba yuko mbali na hayo mnayoyasema. Hakuwa ni babake alomtetea, wala si mtume, wala si yoyote. Qur'ani ilishuka kutoka mbinguni. Fabarra'aha Allahu mimma qalu, Allah akamtenganisha na yale walosema wanafiki kwamba huyu hawezi. Ni kwamba mwanamke akisimama na Allah, inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Allah wakati wote Allah yuko pamoja na wale wenye kumwogopa. Allah yuko pamoja na wale wenye kufanya wema. Wema wa mwanamke uko wazi. Unapomlea mtoto wako ni wema unaofanya. Unapomtunza mumeo ni wema unaofanya. Unapoangalia nyumba yako ni wema unaofanya. Unachokifanya mwanamke kisheria ni wema. Wewe utakuwa na Allah karibu kwa jambo moja ulichobakisha. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw, Allah yuko pamoja na wacha Mungu. Tujitahidi kujenga mahusiano mazuri na Allah. Tujitahidi kujiweka karibu na Allah ili wema wetu uweze kulindwa na Allah, ili tuweze kuwa karibu na kulindwa na Mola wetu Allah. Naieleza siku ya leo kwamba saumu ya siku ya leo ni furaha aloipata Musa na kaumu yake na Mayahudi. Musa alipookolewa na Firaun, baada ya kuwa sasa Firaun amemlea Musa, Musa ikafika wakati akawa awe mtume na awe ni adui wa Firaun. Firaun alimtafuta Musa Mpaka ikafikia mahali aanze Musa kukimbia na watu wake. Wakafika kwenye mto ule River Nile, bahari kubwa. Watu wa Musa wakizunguka wamuona Firauna na jeshi, wakamwambia inna lamudrakun, sisi tushafikiwa, jeshi lile, Firauna yule, mbele ni bahari, huyo Mungu wako ametusaidia nini? Musa akamwambia kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, hapana, mimi nina Allah, Mola wangu ataniongoza. Madamu nina Allah atatoa njia. Allah hamuachi mja wake mu'min. Inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, wakati wote Allah anakuwa pamoja, anamtetea yule aliyeamini. Allah tabaraka wa taala akamwambia fadrib bi'asakal bahr, piga fimbo yako kwenye bahari. Fanfalaq fa asbaha katawd alazim, bahari ile ikakauka na ikawa kama majabali pambizoni, kati ni barabara. Musa akavuka, na pale pale Firauna akaona ni barabara, na wao wakaingia, na hapo ndipo alipokufa maji. Sasa kwa neema hii Musa kuokolewa, alichofanya kwa furaha yake ikawa kila mwezi 10 wa mfungo 4 Musa yuwafanya nini? Yuwafunga. Hakuwasha mishumaa eh? Happy birthday to you, hakuna. Tumeelewana? Ni Mtume Musa ajua furaha yake ni kumshukuru nani? Allah. Sisi leo tumebadilisha furaha zetu, pia imekuwa ni hivyo hivyo kama za Mayahudi. Tumeelewana? Ni kucheza sana na kuimba sana watu wamebadilisha mpaka. Lakini Musa akafunga. Ndio Mayahudi wamwambia kwa kuokolewa Musa alifunga, nasi twafunga kwa furaha ya kuokolewa Musa kutoka kwa adui yake nani? Firaun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ana aula bi Musa, kwenye riwaya nyingine ana ahabu bi Musa minkum, mimi nampenda Musa kuliko nyinyi. Kwa hivyo kama Musa mwamsherehekea kwa kufunga, mimi vile vile nastahiki kufanya nini? Kumsherehekea, nitafunga. Ina maana anayempenda Mtume ni afunge siku yake, asicheze ko. Tumeelewana? Anayempenda mwanawe akikumbuka neema ya mtoto wake afanye nini? Lakini usiweke mabirthday na nini, kwa sababu furaha ya Muislamu shukurani yake ni kufanya nini? Ni kufunga. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kila Jumatatu nafunga kwa kuwa ndio siku nilifanya nini? Nimezaliwa. Angeamrisha tu Arabu walikuwa na ngoma zao wacheze, au sio? Lakini hakufanya hivyo, alifunga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tukapata faida ya pili, licha kwamba ni sunna kumwiga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini saumu hii ikawa na thawabu nyingine, ikawa na faida nyingine. Faida ya pili ni kwamba unasamehewa madhambi ya mwaka mzima. Na mwanzo wa muhadhara nimesema mzigo mkubwa wa mwanadamu Muislamu ni nini? Dhambi. Sasa unapoondoshewa mzigo kama huu wa mwaka nzima, bila shaka hiyo ni faida kubwa kwa Muislamu, au sio? Ni neema kubwa kwamba dhambi zako za mwaka zitafutwa kwa saumu ya siku moja. Umefunga kwa ajili ya kumridhisha nani? Allah tabarak wa taala. Wafurahia kwamba ndio siku aliokolewa mtume wake Musa alayhi salam kutoka kwa adui yake Firaun. Tuna haki ya kubadilisha maisha yetu. Hizi ibada za tufundisha tubadilishe maisha yetu. Maisha yetu yawe tunachokifanya tunajiuliza, je, chamridhisha Allah? Kila unachokifanya mwanamke, ukiwa utakuwa na fikra hiyo, jina lako litanyanyuka juu mbele ya Allah, utakuwa na thamani. Pindi utakapo kila unachokifanya unajiuliza kitamridhisha Allah. Usiangalie watu wataridhika, watu watanisema. Hapana, ridha nasi ghayatul la Tudrak. Wanasema kuwaridhisha watu ni jambo ambalo au ni lengo lisiofikiwa. Huwezi kuwaridhisha wanadamu hata ukafanya nini, mwisho watakukosoa tu. Umeelewana? Ndio wasema kuna bwana mmoja alikuwa na mtoto wake, wameamua kwenda kuchukua mzigo kijijini. Sasa ana punda, akamchukua mtoto amsaidie, wakapanda punda pamoja na yule mtoto. Wakapita watu wakasema, angalia hawa bwana, mtu na mwanawe hata hawana huruma bwana, wote wawili wamempanda punda mmoja bwana, maskini wanamuumiza, hawana imani, angalia, si angekuwa mpanda mmoja mwingine angalau, wote wawili wanamuumiza. Yule bwana akamwambia mtoto wake, shuka bwana, acha mimi, wewe shika kamba hii. Wakifika sangalia mzee nilivyo na roho ngumu, katili, yeye ampanda punda mtoto wake atembea na miguu. Akaambia, mwanangu panda wewe twende. Akipita angalia mzee asivyo anavyofundisha mtoto kukosa adabu. Watu wengine, watu wazima wengine hata hawajui malezi bwana. Malezi gani? Mzee atembea na miguu, mtoto amepanda punda. Ona, tufanyeje? Akamwambia mwana, tumemaliza zote twalaumiwa. Mwana akamwambia bado moja baba. Nini? Tumfunge punda miguu, tuweke gongo, tumbebe sisi. Wakambeba punda, ambaye angalia watu walivyo wajinga. Baada ya punda wabebe wao, wao wamefanya nini? Mwanadamu hana salama kwa mwanadamu. Tumeelewana? Utakavyofanya kumridhisha mwanadamu haiwezekani. Ukitaka salama mridhishe nani? Allah. Ukimridhisha Allah, basi Allah atazifanya na zile nyoyo za watu. Watakusema leo, kesho watakubali kwamba kumbe ile jamaa alikuwa sahihi bana. Lakini ukisema ni kuwaridhisha watu, basi utakosa radhi za watu na radhi za nani? Za Allah. Mridhishe Allah, atakuletea radhi zake na radhi za watu. Ni maisha bora yanayohitajika kwa kila mmoja wetu anavyoishi. Ndio message yangu leo kwenu kwamba ukitaka maisha salama, kuwa karibu na nani? Allah atakuwa mtetezi wako katika ndoa yako. Allah atakusimamia kwa watoto wako, kwa sababu leo tuna matatizo haya mawili makubwa. Mara nyingi kuna matatizo za kifamilia, au sio? Ni nyumba chache leo hazina mgogoro. Tuna matatizo ya malezi ya watoto. Kila mmoja mtoto wake akitoka kwenda shule ameshika roho yake kwa mkono, kwa sababu huko nje waovu wamejaa, hatari ni nyingi kwa watoto wetu. Zamani ilikuwa mara nyingi sisi muda mrefu tunakuwa na watoto wetu, leo muda mrefu tunawakosa watoto wetu, au sio? Mtoto aweza toka 12 mpaka 12 ndio kurudi nyumbani. Yule anayekaa naye kule hujui kwamba imani yake ni kama imani yako, tabia zake ni kama tabia zako, malengo yake ni kama malengo yako, hujui. Wewe wampeleka shule ni mwalimu, lakini humjui ni mwalimu wa aina gani, humjui roho yake iko vipi, hujui makusudio yake ni yapi, hujui na mara nyingi mwanadamu anamzoea yule anaishi naye, si ndio? Sisi kule kwetu Malindi kuna vijana, ukimsikia anavyozungumza zile lugha kama ya Kitaliani, ajua kuzungumza lugha kwa mji. Huyu ni Mtaliani wa Milan, azungumza kwa asset ya Milan. Huyu ni wa Roma, azungumza kwa lugha ile asset yake inatoka kama Mtaliani anayetoka Roma. Na huyu hakusoma shule, lakini kwa nini alijua lugha ya huyu? Kwa kuishi naye muda mrefu. Sasa na hawa watoto wetu wanaishi shule na walimu muda mrefu, watabeba tabia za nani? Za walimu. Umenielewa? Sasa ni lazima ujue kwamba kuna jukumu kubwa wewe kumfanyia ule mtoto, pamoja kuwa ashinda kule siku mzima, lakini mtoto yule aibebe tabia. Ni kazi, si kazi hiyo? Eh? Kweli mna wakati wa umbea nyinyi na ubuyu, eh? Na kazi kubwa, kuna kazi kubwa, kwa sababu huyu muda mrefu aishi na yule, lakini anatakikana abebe dini yako, atakikana abebe tabia yako, Atakikana abebe kila kitu chako, sio cha yule, kwa sababu yule hamkai pamoja, hamna malezi mamoja. Pengine shule yenyewe kuna hata wasokuwa Waislamu, kuna mtu hata dini haijui nini, pengine hata Mungu hamtaki, lakini huyu ndiye anashinda na mwanawe. Sasa lazima tubadilike. Mabadiliko ya kwanza, tumtambue nani? Allah. Kwa sababu kila tukiwa karibu na yeye tukimwomba atatuitikia. Kama nilivyosema, angalia Allah katika kuomba asema nini? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani bisharti falyastajibu li walyu'minu bihi. Allah asema wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, niko karibu na wao, naitikia dua ya kila anayeniomba, lakini kwa sharti falyastajibu li, kwanza wao waitike mwito wangu. Allah asikia kila mtu maombi yake, lakini swali, je, wewe waitikia amri za Allah? Kiasi utakavyokuwa mtiifu kwa Allah, ndio Allah atajibu dua zako. Fakaifa narju ijabatan lidua, ndio yale maneno ya yule mwanachuoni. Vipi twataraji majibu ya dua? Waqad sadadna tariqaha bidhunubi, na hali njia ya kutokea majibu tumeziba kwa dhambi, hayawezi majibu kuja. Falyastajibuli, kwanza lazima tuitike. Sali sala tano kwa wakati, wakati uko sala uweze kusali. Haiwezekani wewe ni mzazi mwenye majukumu mazito, lakini upuuze ibada yako ya mawasiliano yako na nani? Allah. Alafu wataka kusaidie kwenye majukumu haya. Ni Allah yupi utamwambia nitikie dua yangu, na ni yupi uliomkatalia swala yake? Tuna kazi kubwa. Ya kwanza ni hiyo niloeleza, muda tunaotumia na watoto wetu ni mchache sana ule muda. Zamani walikuwa wazazi akishinda na mwanawe kwa muda mrefu. Leo wewe unakuwa na masaa kadhaa, akija masaa yale ashachoka taabani kuanzia asubuhi. Mtoto leo uko darasa la 5 abeba begi utafikiri ni hamali wa sokoni, eh? Jizigo la vitabu sijui nini, mpaka akirudi 11, 12 amechoka huyu. Akisha kula yuataka kulala, pengine ana na homework, au sio? Tena bado ana mahusiano na shule, hana tena mahusiano na wewe. Labda ule wakati pia wa kukaa na wewe kula, amepambana na wewe mama mkali. Liangalie hili. Asema afadhali yule madamu wangu aniita come here my love, eh? Wewe mwambie liangalie hili, eh? Jamani, huyu atachukua ya nani? Atachukua tabia za yule au zako? Atachukua za kwako. Masaa kidogo, na hizo dakika 30 labda maskini aoge ale, ukae naye ongee naye. Pia imekuwa ni kuongea, waongea povu la kutoka. Una nini? Anaongea na mtoto wangu. Mtoto. Kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam awalea watu wazima ambao si wanawe, lakini Allah amwambia fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik. Kwa rehma ya Allah umekuwa laini kwao. Sio mtume kwamba alikuwa laini wa ngozi, hapana, flexible. Kila mtu aenda naye kwa huyu ni mtoto, aenda naye kama mtoto, usiende naye kama mtu mzima. Wewe maneno magumu mazito, kumdharau, kumdhalilisha, we ng'ombe. Sasa kama yeye ng'ombe, mamake nani? Kazaliwa na nani? Mimi na kisa huwa nakitoa sana kwenye mambo ya malezi. Mtoto shule darasa la pili asoma Kiswahili sanifu, ambia yule ng'ombe mdogo aitwa ndama, yule mama ndio aitwa nani? Ng'ombe. Amekuja na raha siku hiyo kutoka shule, kufika mlangoni tu, mama, ndio mwanangu. Akiingia mama uko na wageni, leo nakufanyia correction. Ndio, aona mwanawe amesoma vizuri, Amwambia ng'ombe ni wewe, mimi ndama. Tumeelewana eh? Mama furahi, aona ameletewa zawadi, kumbe tusi larudi kwake. Nimesoma shule, ng'ombe ni yule mkubwa, kwa hivyo wewe mama ndiye ng'ombe, mimi kijindama. Tumeelewana? Tubadilikeni jamani, tubadilikeni. Hatari zinaowalenga watoto wetu ni nyingi. Muda umekosekana na watoto, lakini pia mtaani walioko wengi ni waovu, ni wabaya kuliko wazuri. Kwenye runinga zetu, TV, masimu, kwenye redio zetu, kila chombo kimebeba maovu mengi kuliko mazuri. Na yote haya yamlenga nani? Mtoto wako. Yote haya yamlenga mtoto wako. Tujitahidi mambo mawili. La kwanza, kuwa karibu na nani? Allah. Na hatuwezi kuwa karibu kwa kumwambia Allah niongoze. Tutakuwa karibu pale tutakapokubali kumwabudu nani? Allah. Tukithirishe ibada, tukithirishe adhkar, kumtaja Allah tabarak wa taala. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anavyokupa fursa ya wewe kuwa karibu na Allah. Hadithi kwenye Sahih Bukhari asema, man ta'arra min al-layli, yule mtu ambaye amelala alafu usingizi ukakatika. Mara nyingi hutokea hivyo, si ndio? Hasa ukisha kufika umri una majukumu, watoto, nini, mara nyingi huwezi kulala fofofo, au si kweli? Lazima usingizi utakata. Sasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema yule ambaye atakatikiwa na usingizi na yeye alikuwa amelala, basi akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Kisha akaomba chochote atakacho pale pale kitandani amelala, labda na huyo bebi wako eh? Tumeelewana? Maanake watu siku hizi hawalali na wenzao, hulala na mabebi. Nyumba zetu vibebi tu eh? Baba bebi, mama chibebi, mtoto bebi. Nyumba hazina watu wazima tena sasa, na ndio zikawa na migogoro mingi, si ndio? Na wakubali mtu mzima, mimi na miaka 50 naitwa bebi na naitwa no. Sasa hii sauti kweli ya bebi jamani, tumeelewana? Lakini ulimwengu umetubeba huko. Lala na bebi wako pale pale kitandani, lakini unaposema adhkari hii kisha ukalilia Allah matatizo yako, ya Rabbi mlinde mwanangu na shari za dunia, mfanye mwanangu awe mtoto mwema. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema dua yake inakuwa makbul. Allah atutaka jamani, Allah ana haja na sisi, Allah atupenda sisi, pamoja kwamba yeye hata kichochote kwetu, lakini ni viumbe vyake. Hakuna mlezi anayemkataa naye mlea, kila mlezi anampenda anachokilea. Allah ni Rabbul Alamin, ni mlezi wa viumbe vyote. Kwa hivyo huruma zake ni nyingi kwetu sisi. Hii ni adhkari ungeileta umelala kitandani, hakuna masala ya udhu wala nini, tahara, hapana. Umeamka usingizini ulivyoamka, ukisema maneno haya ukaomba dua, Allah anakubali dua yako. Ni kuonyesha kwamba Allah anatutaka tuwe karibu na yeye, tusijiweke mbali na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hali ni ngumu. Zamani mitaa yetu hii, mi nakumbuka tulikuwa katika miji yetu ya pwani, watu siku za joto wakilala nje. Mi nilikuwa mdogo nikiona wazee tukilala nje, furaha, watu walala nje tu. Sasa hata ndani waweza lazima ufungwe mlango mara tatu, si ndio? Saa nyingine wanagombana wazazi kwa ajili ya nini? Waingia kitandani. Kuna mmoja asema sisi jamii yetu ya Kiafrika ina matatizo. Wenzetu wakati wa kulala huagana, si ndio? Good night sijui nani, sweet good night sijui nani, good night eh? Sisi tu wakati wa kulala uliza, umefunga ule mlango, geti limfungwa, umezima moto, sijui nini, kutokee moja hujafanya ugomvi.
Hata kulala hatuwezi kulala kwa raha jamani, eh? Tumeelewana? Sasa hakulaliki, milango wazi. Kwa nini? Kwa sababu mitaa ishaharibiwa, watoto wameletewa sumu, madawa ya kulevya yameharibu jamii zetu. Zote hizi ni hatari zimelenga nani? Watoto wetu. Lazima tuwe karibu na nani? Allah. Janga jipya limekuja la hii LGBTQ. Hili ni janga lingine kubwa kabisa, kwa sababu heri madawa ya kulevya, mtoto akianza utamshtukia, au sio? Akipiga bangi akija nyumbani utamuona sie. Mzazi mmoja anambia, huyu bwana leo alikuja sivyo nini? Asema huyu akiingia bwana ametusalimia asalamu alaykum, asalamu alaykum, acheka, akaeka begi lake la shule akarudi tena asalamu alaykum, asalamu alaykum baba, yualia. Akarudi tena akasema mimi nawaambia asalamu alaykum. Ah, tukajua huyu ashakula vitu vyake. Tumeelewana? Madawa ya kulevya ni haraka kumjua mtoto, mabadiliko ni haraka. Wameleta hili janga hili la LGBTQ. Hatari yake ni kwamba usipokuwa na tabia nzuri ya upole na mwanao, mnazoeana, uko karibu naye, atafanyiwa hili, aogopa nikimwambia mama alivyomkali atazidi ataniua, atabaki nalo, mwisho atalizoea. Na akisha kulizoea, huyu hana haya tena, hatojali tena, hatofanya lolote, kwa sababu ashakosa haya. Alhayau minal iman, akikosa haya imani itambuka. Sasa kwa tabia zetu, la kwanza tuwe karibu na Allah, la pili tuwe na tabia njema katika nyumba zetu. Tuweni wapole, tuonyeshe mapenzi kwa watoto, tuonyeshe ulaini, uko tayari kumsikiliza mtoto. Hata wewe mwenyewe saa nyingine, baba njoo, hebu nipe story. Mzoezeshe mtoto wako awe, kwa sababu nje kuna mtu ajifanya ampenda. Kuna binti mmoja university, yuko mwaka wa 3. Mashehe wameenda kuzungumzia masala ya jambo hili baya la watu wa jinsia moja, waume kwa waume, wake kwa wake. Spichi ndefu zimeendelea, tukimaliza kuna binti amesimama, amevaa vizuri, hijabu yake nzuri, asema lakini mbona mi sioni tatizo? Kila mtu karibu azimie, wamuona binti wa Kiislamu amevaa vizuri, uso wake, alafu mane nini huoni asema hayo mnayoyasema, mimi tayari niko na mume wangu hapa shule na sioni tatizo lolote hayo maneno mnayosema, bali naona nimejilinda na shari, labda ningepata ujauzito, ningekuwa na boyfriend, lakini niko na girlfriend, sina tatizo hilo. Kila mmoja karibu azimie. Mashehe wote wale walilia, lakini baada ya kumweka pembeni, kuwekwa pembeni, kuulizwa, hebu tueleze wewe, twakuona binti ya Kiislamu, uko na mandhari ya Kiislamu, ilikuwaje mpaka ukaingia hivi? Asema, nilipokuja hapa nilipokelewa na wasichana wawili walokuwa na tabia mzuri sana, wamenipokea vizuri, ikawa mimi ndiye wanaambia, sisi ndio dada yako, sisi tuite dada, haja zako zote tutakufanyia. Hapa watoto wa Kiislamu wanaonewa, sisi tutakulinda. Wakanifanyia kila kitu. Mimi ni maskini, lakini naishi maisha utajiri hapa kwa mwaka mmoja na nusu bila kuniambia lengo lao. Baada ya mwaka mmoja na nusu wakaanza kunibadilikia. Nilipoanza kujikataza, wakanambia kama hutaki kuanzia leo maisha yako, hatukusaidii kwa chochote. Na nishazoea maisha ya juu, nikajikuta niwaridhie ili maisha yangu yasiharibike. Leo yashakwenda na maji. Hivi ndivyo yanavyokwenda kwa watoto wa kiume. Ni mambo yapo, ni mambo yapo katika mitaa yetu, katika vyuo vyetu. Mimi vyuo vikuu siku hizi vita vyoo vikuu, uchafu wote upo huko. Sasa usipompa malezi ya upendo, ile swala isiwe ni kumridhisha baba au mama, swala iwe ni tabia ya nyumba yetu.
Mimi ni mtoto wa fulani, swala ni ya Mungu, sisi ni familia ya kumpenda nani? Allah. Aswali kwa mapenzi, avaa kwa mapenzi, ajilinda kwa mapenzi ya Allah, si kwa ajili ya mtu, si kwa ajili ya ukali wako, kwa sababu kuna siku hutoishi naye kila siku, atakuwa masomoni huko na yeye, mchana mzima huko na yeye, unajua mangapi yatakampitia. Tubadilikeni. Sawa sawa, mwanielewa sijui? Tubadilikeni. Kwanza tuweni karibu na Allah. Wakati wote tujiweke karibu na Allah. Swala za faradhi na sunna tusizikose, kusoma Qur'an, kuleta adhkar, kila mara kumuomba Allah. Allah sema ud'uni astajib lakum, niombeni kila mara, omba. Tusifanye dua kama ambulance. Ambulance haiitwi mpaka kutokee nani? Mgonjwa wa dharura amezimia, ndio. Sio mpaka una matatizo ndio Mungu nisaidie. Hapana, dua ifanye ni kawaida kwako kila mara. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik ya muqallibal qulub sarrif qulubana fi ta'atik. Yani mara zote dua dua, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna li, waombee wanao kila mara. Jamani, hakuna nyumba safi kama nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namalizia, naona muda umeenda, mtanisamehe. Namalizia na dakika mbili. Hakuna nyumba bora kama nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wajukuu zake Hassan na Hussein walikuwa asubuhi wakitoka nyumbani, Rasulullah anawakusanya, anawaweka, kisha anawaombea dhikri hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani aijua dhikri alikuwa akiombea Hassan na Hussein? Nitatoa zawadi. Kila hafla ina zawadi, si ndio? Na muhadhara umefika mwisho, nitaka kutoa zawadi. Zawadi mzuri. Naam. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hakuna kujaribu, sema tu. Ukijaribu upati zawadi. Najibu, asante. Lakini ni uidhukuma, alikuwa akiwaambia uidhukuma min kulli shaitanin lama wahama min kulli ainin lama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwalinda, yani akiwaombea Mungu wajukuu zake, Mungu walinde wanangu hawa na kila shetani asiweze kuwadhuru, na hata mdudu mbaya asiwafikie, na vile vile jito la hasidi pia lisifanya nini. Njoo chukue zawadi yako. Amenifurahisha manake ndua yuwalinda wajukuu zangu, si ndio? Asante. Tumeelewana? Sisi wana wetu wakienda shule waambia nini? Bye, si ndio? Bye, bye. Au na sisi waambia kama Mtume, uidhukuma min kulli shaitanin bikalimati llahi tamati min kulli shaitanin wahama wa min kulli ainin lama. Haya ndio maneno ya kuambia wanao asubuhi wakiamka, waambie dhikri hii, walinde, waombe Allah awalinde na majini na mashetani, awalinde na wadudu wabaya, awalinde na kila jicho la hasidi. Jamani, kuna watoto walikuwa wazuri, khamsa salawati ndio hukimbilia kuadhini, lakini mara amebadilika, hata msikiti hataki kuona. Kumbe ni jicho la hasidi limefikia, kwa sababu wazazi hawakuchukua tahadhari ya kujua kwamba huyu mtoto ni neema na kila neema yenye kuhusudiwa lazima tuilinde. Namuomba Allah tabarak wa taala atubariki katika hali zetu, atubariki katika amali zetu, atubariki katika mali yetu, atubariki katika iyali yetu na watoto wetu, atubariki kwenye umri wetu vile vile. Namuomba Allah tabarak wa taala ajalie kikao hiki ni kikao kiliorehemewa, na tutakapoondoka yani tuwe tumesamehewa, na vile vile asijalie katika mmoja wetu kuwa muovu wala atakayekatazwa rehma ya Allah tabarak wa taala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarafat ain wa aslih lana shu'unana kullaha. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma hdina wahdi auladana wa auladal muslimin. Allahumma ruddana wa ruddahum ilayka raddan jamila. Ya Hayyu ya Qayyum ya Rabbal Alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.